Yupi ambaye hukumtii? Yaani unakuja kumletea sadaka kumuomba leo akusamehe ili akuponye? Hapana. Hapana. Lazima umtumikie huyu Mungu wa kweli, Mungu aliye hai. Anasema yeye ndiye aliyeumba vitu vyote. Anasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote. Yaani sijui kama unaelewa Kiswahili jamani. Sijui niseme na. Yaani kila kitu, kila kitu, hata urais tungesema kwa lugha ya leo, hata urais, hata waziri, hata ubunge, vyote hivyo aliyesababisha viwepo ni huyu Mungu wa mbinguni. Ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya, wakati mwingine tunawaheshimu, tunamsahau Mungu. Huyu Mungu ndiye aliye juu ya kila mtu, aliye juu ya kila kitu. Haleluya. Mungu yuko juu ya kila kitu. Vitu vyote viliumbwa kwa yeye. Ndio mpendwa, unaweza ukawa na vitu vyote hapa duniani, lakini vyote hivi vinaisha, vyote vinaisha, vyote vinaisha, vyote, na utaviacha. Na yani taka usitake utaviacha sana, dakika usiyotaka usiyojua unaviacha, unaviacha. Alafu bahati mbaya sana ukiviacha, wale unaowaachia hawavitunzaji. Kwani wewe ni mgeni duniani humu? Wewe ni mgeni duniani humu? Si umeona wenzako walioondoka? Baba na mama wameondoka, nyumba kubwa nzuri, viwanja, magari. Baada ya miezi misita hamna cha gari wala baskeli wala cha nyumba. Na wewe ulimwacha Mungu ili waachie vitu. Hawana habari navyo. Wao wanajua fedha ya basi. Watapigana, wakimaliza kupigana wasema tuuze nyumba. Wanauza nyumba, wanakwenda kula, starehe zinaisha, na wewe hurudi huku duniani hujui walifanyaje. Kule mbinguni kama wangekuwa wanaulizwa, wakiulizwa na saa, niwaachia watoto nyumba. Kama ungeonyeshwa unakuta imeandikwa Juma. Huyu hati imeandikwa somebody jina la Kikristo, alafu unarudi unakuta imeandikwa Shabani. Walishauza siku nyingi. Unaona, namuuzia mtu ambaye hana hata maana. Rafiki yangu nakwambia mpende Yesu kuliko kitu kingine chochote. Chochote, mpende Mungu, mtumikie Mungu. Yeye ndiye anayeweza kukuachia urithi wa maana hata kwa watoto. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Haleluya. Kwa hiyo ushirika wa Mungu na Mwana na Roho Mtakatifu vilisababisha Mungu aliposema Roho akafanya neno lile liwe na nguvu. Soma katika Ayubu 33:4. Ayubu 33:4. Ayubu 33:4 anasema hivi. Ayubu 33:4, 33 Ayubu. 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 Mwingine anambia Ayubu yuko wapi? Ayubu. Anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Roho ya Mungu imefanya nini? Na pumzi ya Mungu inanifanyia nini? Halo? Inanifanyia nini? Ewe wako uhai uliko nako rafiki yangu ni kwa huyu Mungu ninayemtetea leo. Haleluya. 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 Akikafinya tu asubuhi tunapata matangazo mengine. Sasa wewe ndiye unanishangaza, kwa nini huelewi mpendwa? Naomba uelewe, ukazane Kaa karibu na huyu Mungu. Yaani yeye roho yake ndio imekuumba na kapumzi kake ndio hapo uliko nako, alafu wewe unafanya mambo ya ajabu. Hapana, mruhusu Mungu awe Mungu kweli katika maisha yako. Yaani unapotoka, unapokwenda popote, unapofanya chochote ni Mungu. Tunaposema kwamba tunahitaji kuomba, tunahitaji kuombea watu ambao wamefungwa, wana shida, wana matatizo, wewe lazima ushirikiane na huyu Mungu, umwambie Mungu tunakwenda kusimama pamoja, hao watu wapone, hao watu wafunguliwe, badala ya kukaa pembeni na kusema mtaona hayo tu yanasema. Lazima tumwamini Mungu kwamba neno lake ni amina na kweli. Hakuna namna ambayo unaweza kupata kitu kwa Mungu kama huamini. Kama ni vidonda vya tumbo, kama ni kisukari, kama ni nini. Jamani, vitu hivi vilifanyika na vinafanyika, lakini nani atakayefanya? Kama kila mtu anasema haya hayawezekani, haya yameshindikana, haya hayawezekani. Halafu na wewe unayekuja kanisani unasema haiwezekani. Sasa ukae nyumbani. Sasa why? Unakuja kufanya nini hasa? Unamtumikia Mungu gani asiyeweza? Kwa nini umtumikie Mungu ambaye ni hoi, hana mweza, hawezi kufanya chochote? Kwa nini? Kwa nini unapoteza muda? You're wasting your time. Unapoteza muda. Kama Mungu hawezi kufanya kipofu aone, kiziwi asikie, kilema atembee,